بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia mara ya mwisho kabisa kuzungumzia Islamu Hamzata wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, kusilimu kwa Hamza na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, na tukataja kuwa baada ya kusilimu Hamza na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma ilikuwa ni nusra na izza kwa Uislamu. Kisha tukazungumzia namna alivyosilimu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah. Na leo insha Allah taala tukiwa tutaizungumzia ad-darsu as-sadis wal 20, hisaru an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa ahli baitihi. قال صاحب خلاصة نور اليقين: لما رأت قريش انتشار الإسلام في القبائل عزموا على قتل النبي صلى الله عليه وسلم. ما قريش walipoona kuenea kwa Uislamu na kuwa makabila mbalimbali walikuwa wakiingia katika Uislamu, wakawa na azma ya kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahasarathu wa ahl baitihi fi shi'b Abi Talib, wakawafanyia hisar, yani wakawa wamefungwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wa nyumba yake katika bonde la Abi Talib, ikawa wamo mle ndani. Wamuni'u au wamana'u anhum al-arzaq, wakazuia chakula kisifike kwao. Wattafaqu ala an la yaqbalu lahum sulhan abada illa idha aslamu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam lilqatl, wakaafikiana kuwa hatuwezi kukubali sulhu kwa namna yoyote ile mpaka Banu Hashim wakubali kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili wamuue. Wakatabu mattafaqu alayhi fi sahifatin allaquha fil Kaaba, wakaandika yale makubaliano baina yao katika karatasi kisha wakaiangika katika al-Kaaba. Wakana dhalika as-sanatu as-sabi'a min an-nubuwa, na hili jambo lilikuwa katika mwaka wa saba baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanawavyuoni wa tarikh wakieleza au wakilieleza tukio la kuwekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wake katika ile sehemu inayojulikana kama Shi'b Abi Talib, wote waliungana katika makabila ya Makuraish kuwakata Banu Hashim. Na wanaovyuoni wa tarikh wameeleza bitafsil tukio hili lililotokea baina ya Makuraish na Banu Hashim, ingawa hakuna chochote kilichothubutu bitafsil yale yaliyojiri katika hili jambo. Yani bimaana yote yaliyopokelewa hakuna kilichothubutu isipokuwa hili tukio kweli lilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Banu Hashim walifungiwa katika sehemu kama ile. Ama tafsil zinazokuja na kuelezwa kuwa ule waraka kwa mfano ulitumiwa wadudu, Allah subhanahu wa ta'ala leta wadudu wakaula ule waraka isipokuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa pia kuna ikhtilaf baina watu wa tarikh, kuwa wengine wasema wale wadudu walikula kila kilichokuwa ni dhulma katika ile karatasi isipokuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yakabakia pale. Wengine wakasema aks, wale wadudu walikula majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kilichobakia ni zile dhulma zao peke yake ndio zilizobaki pale, kuwa nyinyi mnavyofanya ni dhulma. Allahu a'lam kile kilichotokea, lakini hili jambo lilitokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na familia yake na wafuasi wake waliwekwa kwenye ile shi'b kwa kipindi walichowekwa mpaka kutolewa, katokea sababu ambayo ikaondoa hii hisar. Sitazungumza kwa kina suala hili kwa sababu hizo nilizozitaja kuwa hakuna athar ambayo imethubutu bidhabt kueleza bidiqa namna gani walitoka Mtume sallam na familia yake katika hisar kama hiyo. Hijratu al-Habasha athaniya, tulitaja kuwa masahaba walifanya hijra wakaelekea Habasha kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kundi la kwanza liliondoka alikuwa amiri wao Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, na wale waliokuwa pamoja na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza waende Habasha, wakakaa kule miezi ya kuhesabu. Tukataja sababu ya wao kurejea kuwa zilikuja habari kwa Makuraish wamesilimu, lakini walivyorudi wakapata habari ni kinyume na vile walivyofikiwa na zile habari. Baada dukhuli nabii sallallahu alaihi wasallam wa qaumihi ash-shi'b, Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake walipoingizwa katika lile bonde la Abi Talib, amara jamia almuslimina bilhijrati ila alhabasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha Waislamu wote wafanye hijra, waondoke waelekee wapi? Habasha. Wakafanya hijra, fahajara 73 rajulan wa 11 imra'atin minhum Ja'far ibn Abi Talib. Wakagura kufanya hijra wanaume 73 na wanawake 11, akiwemo katika wale waliofanya hijra hii Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah. ولحق بهم مسلم اليمن وهم أبو موسى الأشعري وبنو عمه. Na Waislamu wa Yaman ambao walisilimu wakati ule pia walielekea hijra kwenda wapi? Habasha. Na hii kama tutakavyoitaja ilikuwa si kwa kukusudia, wao walikuwa wafanya hijra wakielekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Madina, lakini wakapanda bahari, bahari ikawapeleka mpaka Habasha, ikawa ni kuungana pamoja na wenzao Habasha. Qala walahiqa bihim muslimu al-Yaman wa hum Abu Musa al-Ash'ari wa banu ammihi. وكانت هذه الهجرة في السنة السابعة من النبوة. Hijra hii ilikuwa ni katika mwaka wa 7 baada ya kutumilizwa Mtume sallam, na ilikaa kama tutakavyotaja mpaka baada ya hijra ya Mtume sallam kwenda wapi? Kwenda Madina. Qala islamu malik al-Habasha, wacha tutaje haya kisha tutaeleza bitafsil. لما علمت قريش بهجرة المسلمين إلى الحبشة أرسلوا رجلين بهدايا، عمرو ابن العاص na Ammara ibn al-Walid. Walitumwa hawa watu wawili kabla ya kusilimu na Makuraish wakapewa zawadi, talaban minhu an yarudda man hajara min almuslimin, wampelekee zawadi mfalme wa Habasha ikijulikana kama Abisinia, waende wakampe ili afanye nini? Awasalimishe wale masahaba warejeshwe wapi? Makka. Faaba an-Najashi taslimahum, an-Najashi akakataa kuwasalimisha. Baada an akhbarahu Ja'far ibn Abi Talib radhiyallahu anhu bihaqiqati ad-din al-islami, baada ya kuelezwa na Ja'far ibn Abi Talib uhakika wa dini ya Uislamu. Wa qaraa alayhi awwal surati Maryam, akamsomea mwanzo wa surat Maryam. Farajaa khaibaini, wakarejea wale wawili wakiwa wameambulia patupu. Wa aslama an-Najashi wa man ma'ahu min al-qissisin war-ruhban fi dhalika al-waqt as-sanati as-sabi'a min an-nubuwa. Najashi pamoja na wale makasisi waliokuwa karibu na yeye wakasilimu katika mwaka huu kwa kauli ya baadhi ya wanaovyuoni. An-Najashi bil ijma' alikuwa ni Muislamu, hilo hakuna shaka, na Mtume sallam alimswalia Alipofariki an-Najashi. Na wengine wasema pia wale makasisi walifanya nini? Walisilimu. Faanzala Allahu fi haqqihim, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya juu ya hao, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faghfir lana. ثم مات النجاشي فصلى عليه الرسول صلى الله عليه وسلم لما أعلمه جبريل بوفاته. وهذا أصل صلاة الجنازة على الغائب. كشا أكفريكي النجاشي رضي الله عنه نمتوم صلى الله عليه وسلم أكمصلي النجاشي alipopewa habari na Jibril alayhi salatu wassalam. Na hapa ndiyo asl ya salat aljanaza ya kumswalia maiti ambaye ni ghaib. Tayib, tukija kwenye tafsil ya yale yaliyojiri ambayo ndio nimekusudia kuyazungumzia leo. Wanawavyuoni wametaja sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha masahaba kuondoka Makka kwenda Habasha. Ni kwa sababu adhabu kutoka kwa Makuraish ilizidi sana kwa Waislamu. Yani kila mbinu walijaribu kuitafuta ili kuwaregesha nyuma Waislamu kuiacha dini yao, na kila walipojaribu zile mbinu hazikufaulu. Ikawa sasa ni kutumia nguvu, mpaka kama tulivyotaja baadhi yao waliuawa kwa sababu ya kuingia katika Uislamu. Na kama ninavyotaja mara nyingi kuwa katika kuisoma tarikh kuna ibra kwa Muislamu atakikana apate, sio kusoma litaslia faqat, kuwa kuna watu ambao walijitolea roho zao kwa ajili ya huu Uislamu. Kwa hivyo sio dini ambayo leo sisi ikatufikia tukaona imetufikia kwa usahali, bali kuna watu ambao walijitolea nafsi zao na mali zao kwa ajili ya hii dini, na walikufa wengi kwa ajili ya hii dini kufika leo ilipofikia. Kwa hivyo sio kitu cha mchezo watu wakawa Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha mtu na neema ya Uislamu, ikawa neema kama ile hatoipa haki yake. Ni jambo ambalo liliwaudhi sana Makuraish walipofanya mara ya kwanza hijra Waislamu, wakakaa vizuri kwa Najashi. Waliporudi ikawa ni kuwaadhibu sasa, ili kuwaregesha nyuma kuiwacha dini yao. Walam yara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buddan min an yushira ala ashabihi bilhijrati ila alhabashi marratan ukhra. Na Mtume sallam akawa hana budi isipokuwa kuamrisha masahaba wake kwa mara ya pili wafanye hijra tena na kuelekea Habasha. Na hijra hii ya pili ilikuwa ni nzito kuliko ile ya kwanza, kwa sababu Makuraish walikuwa tayari washaamka kujua Waislamu waweza kuondoka wakarejea Habasha. Kwa hivyo wakawa wako macho, ingawa Allah subhanahu wa ta'ala aliwaafikisha Waislamu wakatoka mapema na akawafanyia wepesi safari yao, wakaondoka kuelekea Habasha kabla ya kupatwa na Makuraish. Na hapa kama alivyotaja mwandishi wa Khulasat Nur al-Yaqin kuwa wanaume walikuwa ni 73 na wengine wakasema bali walikuwa ni 83 na 18 wakiwa au 19 wakiwa ni wanawake. Na hii ni ikhtilaf katika ni idadi wangapi ambao walifanya hijra. Aham shay, waliondoka wakaelekea Habasha. A'azza ala al-mushrikin an yajida almuhajiruna ma'manan lianfusihim wa dinihim. Hili jambo likawa zito sana kwa washirikina, kuwa waumini wamepata mahali waweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kukaa kwa amani. Fakhtaru rajulaini labibaini, wakachagua watu wawili werevu sana.
Wahuma Amr ibn al-As wa Abdullah ibn Abi Rabi'a qabla an yuslima. Hawa wawili kabla ya kusilimu, na wote wawili ni masahaba, sababu baadaye walisilimu. Kabla ya kusilimu wakatumwa wao. Wa arsalu ma'ahuma alhadaya linnajashi, wakamtuma na zawadi ili ampelekee Najashi na wale makasisi waliokuwa karibu yake. Hawa wawili walivyofika Habasha, mwanzo wakaanza na wale makasisi albatariqa, wale wanaokuwa karibu na Najashi, wakawapa wale zawadi mwanzo kabla ya kuingia kwa Najashi. Na nafikiri kila mmoja yuwafahamu ni kwa nini. Nikasema walichaguliwa watu werevu sana, kwa sababu ile kadhia itazungumziwa siku ya pili mbele ya Najashi. Tayari washatengeza ardhi kuwa hao wote washakubaliana na sisi katika yale tutakayoyasema. Kwa hivyo tukisema itakuwa hawa ni kutuunga sisi mkono na Najashi wawasikiza wale. Kwa hivyo moja kwa moja atakubali kuwasalimisha Waislamu, turejee na wao wapi? Makka. Kisha wazawaduhum bilhujaj allati yutradu biha ulaika almuslimun, wakawapa na hujja, hawa wasema kadha, hawa wasema kadha, hawa wasema kadha, ili wafukuzwe wale Waislamu. Kwa hivyo wale albatariqa waliokuwa walikuwa tayari wao washachukuliwa akili yao kuwa hawa ni watu waovu, kwa hivyo waondolewe, tayari washawateka akili. Na hivi ndivyo inavyofanywa hata watu wa batil. Kizungumza watu wa haki hufanya mbinu kama hizi, wakijua fulani ana uwezo wa kufanya jambo fulani, watamfuata kisha wampe kama ni zawadi, kisha wampe na maneno kuwa hawa ni kadha, hawa ni kadha, na hakuna ukweli ndani ya yale maneno. Wakaafikiana na wale albatariqa ambao walikuwa ni wakaribu na Najashi, wakakubaliana kuwa wao watamuishiria Najashi awaondoe Waislamu. Wakahudhuria hawa mabwana, faqala lahu, wakamwambia Najashi, ayuha almalik innahu qad dawa ila baladika ghilmanun sufaha, wamekuja hapa kwako vijana masafihi wapumbavu sana. Sufaha, si hivi ndivyo wanavyosema vijana tu wale wajuzi juzi tu, wao ndio washajua wale babu zao walikuwa ni wajinga, wao wafahamu zaidi. Kwa hivyo kumekuja vijana wapo, faraqu dina qaumihim, wameiwacha dini ya watu wao kule, ni ya kuabudu nini? Masanamu. Walam yadkhulu fi dinik, na hawakuingia katika dini yako. Waona vipi wanavyojipendekeza, yani wauacha dini yetu lakini hawakuifuata yako. Kama wangeiwacha yetu wakaifuata yako sawa, wawache wakae hapo, lakini hawa la huku kwetu hawako wala kwako hawako. Wajau bidinin ibtada'uhu, wamekuja na dini mpya wameizua hao. Haya mambo yanianza zamani. Hii dini mpya hii. Hata Makuraish walikuwa wakiambia Waislamu hii dini ni mpya, bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Wa hakadha almubtadi'a leo. Hata mubtadi'a leo wakizungumza ahli sunna sema hao wamekuja na dini mpya, si huu si Uislamu. Wallahu almusta'an. Qala la na'rifuhu nahnu wala anta, hiyo dini hatuijui sisi wala wewe. وقد بعثنا إليك فيهم أشراف قومهم من آبائهم وأعمامهم وعشائرهم لتردهم إليهم. Na sisi tumetumwa na baba zao hawa na wakubwa zao hawa, wale watu watukufu katika makabila yao wametutuma sisi tuje tukwambie wewe uwaregeshe, waregeshe kwao. Fahum a'la bihim aynan wa a'lamu bima 'abu alayhim wa 'atabuhum fihi. So wale ndio wafahamu zaidi kuliko wao hao. Kwa hivyo tuwasikize wale, wewe tupe watu turudi nao. Na wale mabwana waliokuwa karibu na Najashi wakasema sidqan ayuha almalik, haya maneno ni ya kweli haya.
Sadaqa, wamesema kweli hawa watu. Faaslimhum ilayhima, wape waende nao hawa watu. Falyaruddahum ila qaumihim wa biladihim, warejeshwe kwao. Lakini Mtume za sallam amemsifu Najashi kuwa ni mfalme mwadilifu, na mwadilifu siku zote hana sikio moja, huwa ana masikio mawili. Si nyinyi mshasema? Tayib. Najashi akaona hapa ni lazima nihakikishe hizi habari, je ni kweli? Asikie huku na huku. Akawaita, arsala ila almuslimina wada'ahum fahadharu. Waislamu wakaja mbele yake wote waliofanya hijra. Wakanu qad ajma'u ala as-sidqi ka'inan ma kana, na wote wamekubaliana kuwa sisi tutasema ukweli vile itakavyokuwa, tutasema ukweli tu. Usiwe kama yule huwa watu wa kile kisa cha kutekesha, sijui kweli. Sema bwana mmoja alikuja na kisu msikitini, akasema nani Muislamu hapa? Akasema hivyo, sio nani Muislamu kabisa. Kila mtu kimya, hata kuchinjiwa mbuzi yeye nyumbani. Sema nani Muislamu katika nyinyi? Jamaa wakanyosha mkono kwa imamu yule pale. Asema yani kuswalisha swalisha mshaniita Muislamu mimi. Siku mbili tatu tunaswalisha swalisha mniita imamu Muislamu, mimi si Muislamu pia. Yani mara moja kubadilika msimamo, sio? Hao wamekubaliana kuwa tutakwenda pale tutasema kweli vile atakavyokuwa, inshallah, iwe itatutia matatizoni, iwe itatutoa katika matatizo, sisi tutasema ukweli, kwa sababu huu ni mtihani mkubwa sana. Dini ya Kinasara si sawa na dini ya Uislamu, na sote twafahamu kuwa manasara waitakidi itikadi gani juu ya Isa alayhi salatu wassalam, na Waislamu waitakidi itikadi gani juu ya Isa alayhi salatu wassalam, itikadi sahihi. Kwa hivyo ikifikia hali itakuwa ni lazima igusiwe itikadi ya Waislamu juu ya Isa, hapa kutatokea nini? Mgongano. Tufanyeje? Tuseme kuwa Isa ni mtoto wa Allah ama ndiye Allah ili tusalimike? La, tutazungumza ukweli kila ambacho tutakachoulizwa na liwe litakalokuwa. Tayeb. Faqala lahum an-Najashi, an-Najashi akawaambia, ma hadha ad-din alladhi faraqtum fihi qaumakum, hii dini gani hii ambayo mumewacha watu wenu? Walam tadkhulu bihi fi dini wala din ahad min hadhihi al-milal, wala hamkuingia katika dini yangu wala dini ya mtu yoyote katika dini nyingi zinazojulikana. Kuna Uyahudi, Unasara, Umajusi, dini nyingi, nyinyi hamko katika zote hizi, mko wapi? Qala Jaafar ibn Abi Talib, wa kana huwa almutakallimu anil muslimin. Jaafar ibn Abi Talib yeye ndiye alikuwa mzungumzaji kwa niaba ya Waislamu, akasema, ayuha almalik, ewe mfalme, kunna qauman ahl jahiliya, sisi tulikuwa ni watu majahil katika jahiliya, ujinga. Na'budu al-asnam wa na'kulu al-maita, tulikuwa tukiabudu masanamu tukila mfu, mnyama hufa tukamla sisi. Wanati bilfawahish, na twafanya machafu. Wanaqta'u al-arham, tukata kizazi. Wanusiu aljiwar, twaishi na majirani zetu kwa uovu na ubaya. Wayakulu minna alqawiyyu adh-dha'if, mwenye nguvu humtafuna yule dhaifu, amdhulumu. Fakunna ala dhalika, tukawa katika hali kama hiyo. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akatutumilizia mtume kati yetu sisi. Na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu, twamjua nasaba yake, ukweli wake, amana yake, na kuwa ni mtu alikuwa ametakasika kutokamana na uchafu, sallallahu alaihi wasallam. Fada'ana ila Allah linuwahhidahu wa na'budahu, akatulingania sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala tumpokeshe na tumwabudu. ونخلع ما كنا نعبد نحن وآباؤنا من دونه من الحجارة والأوثان, na tuache vile tulivyokuwa tukiabudu sisi na wazee wetu katika mawe na masanamu. Wa amarana bisidqi alhadith, Akatuamrisha tuwe wa kweli katika kuzungumza kwetu, wa ada'il amana, na tufikishe amana, tusiwe na khiana. Hii ni katika jambo ameliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa leo wengi katika wafanyabiashara ambao ni Waislamu, khiana ndiyo kwao. Anyoshiwa vidole, apigiwa mtu mfano kuwa ni khain, mpe utakachompa huyu ni khain, hakurejeshei kitu. Wangapi? Alafu kufaru watanyosha kidole sema huu ndio Uislamu. Tena hakuna kitu kibaya kama kumfanyia khiana kafiri, sababu yeye hajui wewe, yuwajua ni Uislamu. Ama Muislamu mwenzako ukimfanyia khiana, yeye yuwajua wewe ni wewe, tabia yako wewe ni khain. Wasilat arrahim, tuamrisha kuunganisha kizazi. Wa husni aljiwar, na kukaa vizuri na majirani zetu. Walkafi anil maharimi waddima, tukomeke na mambo ya haramu na kumwaga damu ovyo ovyo, hazina haki kumwagwa. Wanahana anil fawahish wa qawli zur wa akli mali alyatim, akatukataza kutokamana na machafu na kusema uongo na kula mali ya mayatima. Wa qadhfi almuhsanat, na kuwasingizia wanawake ambao hawajafanya uchafu, tukawasingizia wafanya uchafu. Wa amarna an na'budu Allah wahdahu la nushrika bihi shay'a, ametuamrisha sisi tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tusimshirikishe na chochote. Wa amarna bis-salati waz-zakati was-siyam fa'addada alayhi umur al-islam. Almuhimu akamtajia mambo ya Uislamu. Fasaddaqnahu, alipokuja na yote sisi tukamwamini kuwa ni mkweli, tukamsadikisha. Wa amanna bihi wattaba'nahu ala ma ja'ana bihi min dinillah, tukamfuata yote alikuja nayo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'abadna Allah wahdahu falam nushrik bihi shay'a, tukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hatukumshirikisha na chochote. Waharramna ma harrama alaina, tukaharamisha kile alichoharamishia. Wa ahlalna ma ahalla lana, tukahalalisha kile alichotuhalalishia. Fa'ada alaina qaumuna fa'adhabuna wafatanuna an dinina liyaruddana ila ibadati al-awthani min ibadati Allah ta'ala, watu wetu wakatufanyia uadui, wakatuadhibu katika dini yetu, ili waturegeshe sisi katika kuabudu masanamu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al-khaba'ith, na tuhalalishe vile tulivyokuwa tuhalalisha katika uchafu na maovu. Falamma qaharuna wa dhalamuna wa dhayyaqu alaina, walipotutenza nguvu wakatudhulumu wakatutia dhiki katika nchi yetu. Wahalu bainana wa baina dinina, wakatuzuia kutokamana na kuitekeleza na kuifuata dini yetu. Kharajna ila biladika, sisi tukatoka tukaja katika nchi yako. Wakhtarnaka ala man siwak, tukakuchagua wewe pasi na wengi. Kuna nchi nyingi tuweza kwenda, sisi tukakuchagua wewe. Kisha warajauna alla nudhlama indaka ayuha almalik, sisi tutarajia hatuwezi kudhulumiwa kwako wewe ewe mfalme, hauwezi kutudhulumu. Faqala lahu an-Najashi, Najashi akamwambia, hal ma'aka mimma jaa bihi anillahi min shay, kuna chochote katika kile ambacho ateremshiwa huyo mtume unacho wewe waweza kunisomea? Faqala lahu Jaafar na'am, Jaafar akamwambia ndiyo. Faqala lahu an-Najashi faqra'hu alayya, hebu nisomee. Faqara'a alayhi sadran min kaf ha ya ain sad, akasoma suratu Maryam. Asema Jaafar, fabaka wallah. Najashi alipoisikia Qur'ani yasomwa akalia, machozi akaanza kumtoka. Fabaka wallahi an-Najashi hatta qadallat lihiyatuhu, mpaka ndevu zake zikawa zabubujikwa na machozi kwa yale maneno aliyoyasikia. Ndevu za Najashi zikawa zatona kwa machozi. Leo tuseme nini? Walilia mpaka matavu yakaanza kumwaga machozi, maana hakuna ndevu, sio? Sema alilia mpaka matavu yakaanza kumwaga mwaga maji, sio? Jamani, hebu tuwekeni ndevu. Mpaka kina Najashi walikuwa kika ndevu bana, sisi tuwanyoa bana. Allah musta'an. Almuhim, na wale Makasisi waliokuwa pale karibu wote wakaanza kulia kwa yale maneno waliyoyasikia, na Allah subhanahu wa ta'ala akawazungumza hawa watu katika kitabu chake, akasema: latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Maadui wakubwa wa waumini ni Mayahudi na wale waliomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Na wanaokusudiwa hapa ni kina nani? Najashi. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Hawana kibri, wakiambiwa wafuata. Kwa hivyo hapa wanaokusudiwa ni wale wanaposikia wafuata. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i. Na wanaposikia kile kilichoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Quran, tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a as-salihin. Almuhim, humwagwa na machozi kwa kusikia au hububujikwa na machozi kwa kusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa waliokusudiwa katika hii sura Al-Maida ni Najashi pamoja na makasisi waliokuwa karibu na yeye. Amr ibn al-As alipoona ile mandhari iko kwa namna hii kuwa sisi tushafeli hapa, akamwambia Abdullah ibn Rabi'a, wallahi la atiyannahu ghadan anhum bima astasilu bihi khadra'ahum, kesho nitamwambia maneno atawamaliza swala, tamtia fitina kesho huyu mpaka awamalize hao watu. Faqala lahu Abdullah ibn Rabi'a, la taf'al, usifanye hivyo. Mahma kana, sema fa inna lahum arhaman wa in kanu qad khalafuna, hawa ni watu wetu, ndugu zetu, hata kama wametukhalifu sisi katika dini, lakini ndugu zetu hawa, tuna nasaba na wao. Walakin asarra Amr ala ra'yihi, Amr akashikilia kuwa ni lazima mimi nitaleta maneno kesho hapa mazito mbele ya mfalme kuhusu hawa watu ili awamalize. Tayeb. Siku ya pili akaja kwa Najashi, ambia ayuha almalik innahum yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan adhima, hawa wasema kuhusu Isa ibn Maryam maneno makubwa maovu. Hawa waona wewe waweka wazungumza vibaya sana kuhusu nani? Isa ibn Maryam. فأرسل إليهم النجاشي يسألهم عن قولهم في المسيح. Najashi akawaita kuwauliza mwasemaje kuhusu nani? Isa al-Masih ibn Maryam. Fafazi'u, wakaingiwa na hofu Waislamu. Walakin ajma'u ala as-sidq, lakini wote walikana kwa kauli, sisi tutasema nini? Ukweli, hatufichi. Kaina ma kana, na liwe litakalokuwa. Falamma dakhalu alayhi wasalahum qala lahu Ja'far, Ja'far akamwambia naqulu fihi alladhi jaa bihi nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, twasema kuhusu yeye kama yalivyomteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-adhra al-batul. Isa ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah na ni roho aliyoiumba Allah subhanahu wa ta'ala na ni kalima aliyoiweka kwa Maryam, sema kun fakan, kun fayakun, akawa kama alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na Maryam alikuwa ni adhra, hakuolewa, akamzaa Isa alayhi salatu wassalam. Faakhadha an-Najashi 'udan min al-ardi, an-Najashi akaokota kijiti kidogo chini kwenye ardhi kisha akakinyanyua. Thumma qala wallahi ma ada Isa ibn Maryam ma qulta hadha al-'ud. Isa ibn Maryam hajapita hiki kijiti katika hayo uliyosema, yani hana zaidi ya hivyo ulivyomueleza kuwa yeye ni Abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu.
Hakuna zaidi ya hapo, hajapita hata hiki kijiti. Hizo sifa ulivyomweleza ndivyo alivyo Isa ibn Maryam. Fatanakharat batariqatuhu, wale batariqa makasisi ni kama hawakufurahia hilo jambo, kuwa vipi Isa ni mtume tu, ni mja wa Allah. Faqala wa in nakhartum wallah, hata mkachukia pia aliyoyasema huyu bwana ni haki, hayana shaka ndani yake. Thumma qala lilmuslimin idhhabu fa antumul aminun man sabbakum gharim, nendeni kaeni katika nchi yangu kwa amani, yoyote atakayewaudhi atakayewatukana atalipa gharama, yoyote atakayewagusa na chochote atalipa gharama, nendeni nyinyi mko huru. قالت أم سلمة التي تروي هذه القصة، أم سلمة سيما فخرج من عنده مقبوحين مردودا عليهما ما جاءوا به، wakatoka wale wawili wameambulia patupu, hawakupata chochote, na zawadi zao wakaambiwa na hizi zawadi zenu pia tukueni, bebeni haya, waregesheni kina Abu Jahal huko, hatutaki lolote kutoka kwenu, zawadi zenu pia bebeni mwende nazo, mimi sitaki zawadi zenu, na hao watabaki hapa. Qalat wa aqamna indahu bi khairi darin ma'a khairi jarin, tukakaa vizuri kwa Najashi kiasi ya muda tulivyokaa. Hapa kuna tukio ambalo ningependa niligusie ambalo lilitokea katika hijra hii ya pili. An-Najashi radhiyallahu anhu wa ardha, baada ya kuwapa amani Waislamu katika sehemu kama ile, kuna jambo ambalo alimfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuufia Ubaidullah ibn Jahsh zawj Ummi Habibata binti Abi Sufyan. Alifariki Ubaidullah ibn Jahsh, na katika iliyo mashuhuri ni kuwa alikufa katika Ukristo, alikuwa Mkristo akafariki katika Ukristo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma uposi wa kumuoa Ummu Habibata binti Abi Sufyan radhiyallahu anha. فخطبها رسول الله صلى الله عليه وسلم وتزوجها وهي بالحبشة، na akamuoa akiwa bado yuko wapi? Habasha. Pengine mtu aweza kujiuliza kuwa kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kumuoa Ummu Habiba? Katika kila ndoa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa, ingawa makafiri waeneza kuwa alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda wanawake ndio akaoa wanawake wengi, huu ni ujinga wao. Sababu kama ni kwa akili, Mtume sallallahu alaihi wasallam angelikuwa yuwataka kuoa kwa ajili tu ya kuoa, basi angetafuta wasichana wadogo wadogo akawaoa, asingewatafuta hao watu wazima ambao washawahi kuolewa, wengine hata washakuwa watu wazima akawaoa. Kila harusi aliyofanya Mtume sallam ndani yake kulikuwa na hikma kubwa sana. Na lau kama utasoma tarehe ya kila ndoa aliyofanya Mtume sallam utakuta ndani yake kuna nini? Kuna sababu kubwa ambayo faida yake yarejea katika Uislamu kwa ujumla. Ummu Habiba baba yake alikuwa nani? Abu Sufyan. Na Abu Sufyan wakati huo ndio alikuwa a'da almuslimin, katika adui wakubwa wa Uislamu kabla ya kusilimu, ni mkubwa katika wakubwa wa Makuraishi. Waonaje wewe unayempiga vita amemuoa binti yako? Si kidogo? Lakini wajua kidogo utamtafutia tafutia sababu za kumkwepa, sio eh? Kakuolea binti yako wewe, sio? Kwa hivyo kuna hikma Mtume za sallam alifanya hili jambo. Huyu ni binti wa Abi Sufyan, na Abu Sufyan ni mkubwa kwa Makuraish na iwasikizwa na Makuraish, na pia ikawa ndiyo chanzo. Abu Sufyan mwisho wa kusha alifanya nini? Alisilimu. Alisilimu radhiyallahu anhu arda. Almuhim, alimuoa Umm Habiba akiwa wapi? Habasha. Zawajahu iyaha Najashi, aliyemuozesha Mtume sallam ni Najashi, mfalme Najashi, An-Najashi.
Wa maharaha 4000, kampa 4000. Thumma jahazaha min indihi, akamwandaa kule kwao. Wabaatha biha ma'a Shurahbil ibn Hasana qala wajihazaha kullah min indi Najashi, maandalizi yote ya harusi na kumwandaa yule mkewe Mtume sallam na kila kitu yalitoka kwa nani? Kwa Najashi.